Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. La tasalu an ashya'a in tubda lakum tasu'kum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kama kawaida. Baada ya swala ya magharibi huwa tunaendelea na somo la hadithi kwa upande wa kitabu Matnul Arbaina Nawawiya. Tunakuomba ndugu mtazamaji kushirikiana na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Leo hii tutakuwa tunaondokea hadithi ya 30 kwenye kitabu hicho Matnul Arbaina Nawawiya, hadithi ambayo kaipokea Abi Thalabata al-Khushani yenye anwani Hududullahi Taala wa hurumatuhu, mipaka ya Mungu aliyoiweka na utukufu wake. Hadithi ya 30 kutoka katika kitabu Matnul Arbaina Nawawiya inasema: an Abi Thalabata al-Khushani, hadithi kutoka kwa Abu Thalaba. Tunasema hadithi hiyo ya 30, an Abi Thalabata al-Khushani, hadithi kutoka kwa Abi Thalabata al-Khushani Jurthumi bin Nashirin, jina lake ni Jurthumi bin Nashir. Baada ya ikhtilafu nyingi, hiyo ndiyo kauli ya wengi kwamba Abi Thalabata al-Khushani jina lake ni Jurthumi bin Nashir radhiyallahu anhu, amuiradhi Mwenyezi Mungu, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shuke juu yake. Qala, kasema Mtume, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, faradha faraidha, amefaradhisha faradhi nyingi, fala tudayiuha, musi zipoteze hizo, kwa maana msiziache au msizidharau. Fala tudayiuha, msiziache hizo, kwa maana msizidharau, bali zisimamieni hizo kama vile alivyofaradhisha Mwenyezi Mungu juu yenu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, faradha faraidha, amefaradhisha faradhi nyingi kwenu, fala tudayiuha, musiziache hizo, kwa maana msizidharau hizo. Kuna faradhi, yani kuna wajibu wa swala, Basi musiache swala, itekelezeni kama ilivyotakiwa. Kuna wajibu, yani faradhi ya zaka, msiache kutoa zaka. Mtume wetu ndo hutuba yake anayoitoa kwetu akiwa kaburini, lakini bado ni hutuba thamini kabisa. Amefaradhisha funga, msije mkaitelekeza funga, fungeni, kuna maslaha makubwa kwenu kama alivyoeleza kwenye aya husika. Amefaradhisha hija, ni moja miongoni mwa faradhi hizo, basi msiache hija. Mfahamiana? Na kila lile lililofaradhishwa basi msilitelekeze, kwa maana msiliache, bali lifanyeni. Inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, faradha faraidha, amefaradhisha faradhi nyingi kwenu. Fala tudayiuha, msiziache hizo, kwa maana msidharau kama ni swala mpaka pengine ukapita wakati wake, wewe ndo unaswali, wakati wa kuswali wewe umelala. Bal qumu biha kama faradhaha Allahu alaikum, bali simamisheni swala kama vile ambavyo Mungu kafaradhisha kwenu. Kadhalika wahadda hududan, na akaweka mipaka mingi, fala ta'taduha, musikiuke. Ameharamisha zina, usije ukawa mzinifu, kwa sababu kuna hadi, kuna adhabu huko. Ameharamisha uchawi, ameharamisha ushirikina, ameharamisha kupiga ramli, ameharamisha kamari na kadhalika. Basi msifanye uadui mkachupa mipaka hiyo. Wahadda hududan, na ameweka mipaka kwamba huku ndiko huku siko, baina ya halali na haramu. Fala ta'taduha, msikiuke hiyo mkafanya uadui. Waharrama ashyaa, na ameharamisha mambo mengi. Waharrama ashyaa, na ameharamisha mambo mengi. Fala tantahikuha, musiyaingie hayo, wala msiyakurubie. Fala tantahikuha, musiangukie ndani yake, kwa maana msiingie. Wala takarabuha, wala msikurubie. Fala tantahikuha, msiangukie ndani yake, kwa maana wala msikurubie. Wasakata an ashiyaa, na akanyamaza kutokana na mambo mengine. Rahmatan lakum, kwa ajili ya kuwa ni rehma kwenu. Ghaira nisyanin, pasina kusahau. Tena usije ukauliza papai halali papai haramu, kwa kuwa ndo hujasikia aya wala nini. Tungule inaliwa hailiwi, bilingani inaliwa haliliwi. Hiyo ni rehma kwenu, kaa kimya, kwa sababu al-aslu fil ashiyai al-ibaha, asili katika vitu ni halali. Wasakata an ashiyaa, na akanyamaza kutokana na mambo mengine hakuyataja kwenye Qur'ani, katika wanyama wala katika hadithi, Mtume hajabainisha. Kisa nini au lengo nini? Rahmatan lakum, kwa ajili ya kuwa ni rehma kwenu. Ghaira nisyanin, pasina kusahau. Fala tabhathu anha, msiyafanyie utafiti hayo. Tumefahamia ne? Ukajaribu kufanya nguruwe ameharamishwa, kuna kitu gani mle ndani? Paa halali, mna kitu gani mle ndani? Achana na hayo. Wasakata an ashiyaa, na akanyamaza kutokana na mambo mengine, hakueleza kuwa ni halali au haramu. Nyinyi mtahukumia al-aslu fil ashiyai al-ibaha illa ma warada an-nasu fi tahrimihi. Asili katika vitu ni kuwa halali, ila kile ambacho imekuja naswi katika uharamu wake.
Tumefahamiana eh? Kwa hiyo lile ambalo Mungu hajalitaja wala mtume hajalitaja, hajasahau. Mungu hakusahau wala mtume hakusahau kulibainisha hilo. Kwa hiyo mufahamu kwamba ni rehema kwenu. Tumefahamiana eh? Ai, maana yake lam yahkum fiha biwujubin au hurma, hajahukumu ndani yake kwa uwajibu au kwa uharamu. Basi msipekue. Hadithun hasanun, hadithi hii daraja lake ni hasan. Rawahu Dara Kutni, rawahu Daru Kutni. Majina maili. Amepokea hadithi hiyo Daru Kutni wa ghairuhu, na wengine. Tumefahamiana eh? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, faradha faraidha, amefaradhisha faradhi nyingi, amewajibisha wajibu mwingi. Fala tudayiuha, musiuache huo au musiudharau huo. Wa hadda hududa, na akaweka mipaka kati ya uhalali na haramu, huku usiende tena. Fala tataduha, musikiuke hiyo, kwa maana msifanye uadui juu ya yale aliyoharamisha Mungu. Wa harrama ashyaa, na akaharamisha mambo mengi tu. Fala tantahikuha, musiyaingie, kwa maana msiyakurubie. Kama zina kaiharamisha na tahadhari yake ni kubwa, akarudi nyuma kabla ya ile kuzini wenyewe, ili uone kuwa ni hatari. Wala takarabu zina. Wasakata an ashyaa, na akanyamaza kutokana na mambo fulani hivi. Wasakata an ashyaa, na akanyamaza kwa baadhi ya mambo. Wasakata an ashyaa, na akanyamaza kwa baadhi ya mambo, hakuyasemea chochote katika uhalali na uharamu. Rahmatan lakum, kwa ajili ya kuwa ni rehma kwenu. Ghaira nisyanin, pasina kusahau. Kwa hiyo fala tabhathu anha, msiyatafute hayo, msitafute undani wake. Umefahamiana eh? Hadithun hasanun, hii ni hadithi hasan. Hadithi hasan ni hadithi yenye masharti manne ya kukubalika, na kwa hapa imekosekana sharti moja kwamba khaffa dhabtu ruwati, umekuwa ni mdhaifu, hafifu udhibiti wa mpokezi, kuna kasoro kidogo, lakini bado iko vizuri. Tumefahamiana eh? Umuhimu wa hadithi hii ni mkubwa mno, kwa sababu hadithi hii min jawami kalimi, ni katika zile hadithi ambazo Mtume kataja maneno kwa ujumla, lakini ni pana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema kwa ufupi, kwa sababu fahuwa wajizun balighun. Hadithi hiyo ni wajiz tena baligh, na ufupisho mkubwa na ina maana kubwa. Na baadhi ya wanazuoni wamesema hakuna katika hadithi iliyokuwa ni moja tu ajmaa bimfiradihi, ikawa imekusanya kwa umoja wake, liusuli dini wa furuihi minhu, kwa misingi ya dini na matawi yake, kuliko hadithi hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama amezigawa hukumu za Mungu kupitia hadithi hii ila arbaati aksamin, kwenye vifungu vinne, kwenye faraidh, kwenye maharim, kwenye hududin na wa maskutin anhu. Tumefahamiana eh?
Qala Ibn Sam'ani, amesema Ibn Sam'ani, man amila bihi faqad haza thawaba, mwenye kufanyia kazi hadithi hiyo amehodhi thawabu nyingi. Wa amina al-iqaba, na amepata amani kutokana na mateso ya Mungu. Lianna man adda al-faraidha, kwani hakika mwenye kutekeleza faradhi, wajtanaba al-maharima, na akajiepusha na yale yaliyoharamishwa, wawakafa inda alhududi, akasimama kwenye mipaka hajavuka, wataraka albahtha amma ghaba anhu, na akaacha kufanya utafiti kwa kile kilicho mbali na yeye, faqad istawfa aqsama alfadla, hakika atakuwa amekamilisha, ametekeleza vigawanyo vya ubora. Wa aufa huquqa din, na ameshatekeleza haki za dini, kwa sababu sheria ya Kiislamu haitoki kutokana na namna hizi zilizotajwa katika hadithi. Tumefahamiana? Kwa hiyo kwa upande wa ufahamu wa hadithi na ule mwongozo wake, kwanza yanayopatikana ndani ya hadithi hii ni wajibu wa kuhifadhi faradhi zote. Pili, kusimama juu ya mipaka ya Mungu, usivuke. Tumefahamiana? Kama ilivyothibiti hadithi kuhusiana na haya pale Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akitoa hutuba na kuamrisha maswahaba wake kwamba dini hii ina mafunzo mema, kwa hiyo jizuieni kwenye mafunzo yake na komeni kunako yale yaliyo wakatazeni. Haya, jambo la tatu linalopatikana kwenye ufahamu wa hadithi hii ni kujizuia kutokana na kuyakurubia yale yaliyoharamishwa au kupandanisha. Ukishahili unafanya dhambi hii. Lakini pia nne, tunapata kwamba rehma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni pana sana. Kawatajia baadhi ya mambo kuwa ni haramu, mengine bila kusahau akayaacha kwao ili kuwa ni rehma. Lakini pia tunapata jambo la tano muhimu kwenye hadithi hii ni kukatazwa kutokana na kufanya utafiti na kuuliza sana, kwamba ukataka uende mbali kujua kama siri hivi Mungu kwa nini akamharamisha nguruwe, mpaka wengine wakafikiria ana mafuta fulani, sija anakula kinyesi, kwani bata hali kinyesi, na hii ndio wasema anakula kinyesi chake, kwani bata mambo yakizidi kazunguka ringi anachakua, hawezi kula kinyesi chake. Na hiyo sio hoja. Tumefahamiana eh? Imamu Muslim amepokea hadithi inasema, la yazalu nnasu yasaluna, hawataacha watu kujiuliza uliza, hata yukala, mpaka ifikiliwe sasa pasemwe, hadha Allahu khalaqa alkhalqa, huyu Mungu kaumba viumbe. Faman khalaqa Allaha, ni nani kamuumba Mungu? Tumefahamiana eh? Watakuwa watu wanaendelea na tabia yao mbaya wasioacha mpaka patasemwa na wengine, hadha Allahu khalaqa alkhalqa, huyu Mungu kaumba viumbe. Faman khalaqa Allaha, ni nani sasa kamuumba Mungu? Wanafikiria hilo kuchambua. Sasa akasema faman wajada min dhalika shay'a, atakayepata kitu katika athari za kishaitani katika hayo mpaka kujiuliza hivyo, Mungu kaumba viumbe, sasa ye kaumba na nani? Itakuwaje kiweko kitu hakuna kilichokileta?
Sasa Mtume anasema faman wajada min dhalika shay'a, atakayepata katika hayo aliyotajwa kitu, upata wasiwasi wa kishetani, falyakul amantu billah, aseme nimemwamini kwa Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Lakini vile vile qala Ibn Ishaqa, amesema Ibn Ishaqa, la yajuzu tafakkuru fil khaliqi wala fil makhluqi bima la yasma'uhu fihi, haijuzu kabisa kufikiria mtu kuhusiana na muumbaji na chenye kuumbwa kwa kitu ambacho hajakisikia. Ka an yuqala, kama kusemwa, fi qaulihi ta'ala, kwenye tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna kitu chochote ila kina msabihi Mungu pamoja na kumsifu. Sasa akajiuliza mtu, kaifa yusabbihu aljamadu, hivi mijiwejiwe hii inamsabihi vipi Mungu? Hii miti inamsabihi Mungu vipi? Kwa kuwa Mungu ndo kasema hivyo tu kwa ujumla. Tumefahamiana? Huyo anakuwa ni sheitani. Na ndiyo Imamu al-Bukhari akapokea hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema yaati shaitanu ahadakum, shaitani humjilia mmoja wenu, fayakulu, na husema, man khalaqa kadha, anakujia kwenye akili yako kuni, kwani aliumba mbingu hasa nani? Lakini kweli man khalaqa kadha, ni nani aliyeumba kitu fulani? Hata yakula, mpaka hufika mtu kusema kutokana na sheitani ubaya wake, man khalaqa rabbaka, huyo aliyemuumba Mola wako kwani ni nani? Sasa fa idha balaghahu, itakapomfikiria hali kuwa kama hivyo, anatafiti hivi kuhusiana na nani kamuumba Mungu, tushakubali yuko nani, takuwaje kitokezee kitu halafu kiwe hakina kilichomleta? Basi falyastaidh billahi, ajilinde kwa Mwenyezi Mungu, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo mambo mengine usiulize ulize. Na ndio ikawa Kristo kwa kuulinda Ukristo wao, uliza yote, lakini kuja kuuliza mambo ya Mungu Mungu unazuiwa. Utakuja kuambiwa huyo mashetani ya Muhammad yashaanza kumpata. Ukianza kuwauliza kuwahoji mambo ya Mungu Mungu, umefahamiana, basi wanaanza kukuwekea mkono, kwa sababu wanaona huyo akija akielezwa nini huyu atatoka na atawatoa na wengine. Kwa hiyo maisha wao swali la Mungu huyu wa kwetu, wakikuona unaelekea huko wanakuwekea mkono kama ni haramu, nataka kuathiriwa na mashetani. Kwa hiyo kwa upande wa hadithi hii tutaweka hapa ili tuje tuondokee hadithi nyingine fupi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.